Being co-workers with Christ Jesus. Nami natamani kwamba tunapoendelea na hoja hii na maudhui haya ya kumtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu, katika hizo nguzo nne, wewe kama mtu binafsi utakuwa unajichunguza mara kwa mara na kuangalia, nimetumika vipi kama mwinjilisti, nimetumika vipi kuwajali wanyonge, nimemtumikia Mungu vipi kwa mali yangu na rasilimali zangu, na hatimaye nimewezaje kuwa mtendakazi mwenza pamoja na Kristo Yesu. Leo hii ningependa kuzungumza kidogo kuhusu tunapozidi kumtumikia Mwenyezi Mungu tunaweza kufaidika na ulinzi wa kiungu. Praise the name of Jesus. Tunawezaje kufaidika na ulinzi wa kiungu tunapomtafuta na kumtumikia Mwenyezi Mungu? How can we be beneficiaries of divine protection in our year of seeking and serving the Lord? Nami nataka kusema hivi kwa kifupi sana kwamba ni vigumu wapendwa, kuishi maisha duniani bila ukamilifu wa ulinzi wa Mungu. Maana Yesu alituambia katika Yohane 10 na mstari wa 10 kwamba kuna shetani duniani na kazi yake kuja duniani ni moja tu, ni kuiba, ni kuua na kuharibu. Anaua kiasili, anaua kiroho. Anaharibu kiasili, anaharibu kiroho. Anaiba kiasili na anaiba kiroho. Afya anaiba, baraka anaiba. Watu ambao walikuwa wameinuka wakifilisika ni kwa sababu shetani ameharibu. Watu ambao walikuwa waombezi sana wakishindwa na maombi ni kwa sababu shetani ameiba neema ya maombi na kadhalika. Na kuna jambo ambalo Mungu ametuhimiza tufanye kwa ushirika naye ili kuhakikisha ulinzi wa kiungu hautuondokei. Yesu alipokuwa katika Mathayo 6 anawafunza wanafunzi wake kuanzia mstari wa 6 jinsi ya kuomba. Mojawapo ya swala alilowaambia waombee ni yule muovu. Akasema, Bwana, usituruhusu kuingia katika kishawishi, lakini utuopoe na yule muovu. Kwa hivyo anatambua kuna muovu duniani na tunastahili kuokolewa naye. Mara tatu katika Yohane 17, Yesu akifanya ombi lake la mwisho duniani kabla ya kurudi kwa Baba, anasema, Baba, nilipokuwa nao niliwalinda kwa jina lako. Sasa ninaomba, maana siko tena na wao, wewe uwalinde. Na bila huo ulinzi wa Bwana, basi kazi ya shetani ya kuiba, kuua na kuharibu inafanikiwa bila pingamizi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu tunajua kabla ya hata shetani kupata nafasi kwa nyumba ya Ayubu kuweza kuharibu, katika mstari wa 18 wa Ayubu 1, shetani analia na anasema, Mungu, huyu Ayubu sijamuweza kwa sababu umemwekea ukuta ama ukingo, yeye, mkewe, wanawe, shamba zake na hata mifugo wake. Anasema umemwekea ukuta ama ukingo kama ulinzi. Basi wapendwa, ni jambo la hatari sana kuishi duniani bila kinga au ukingo au ulinzi wa Mungu. Without divine protection, then we are vulnerable. Our wealth, our families, our health are all susceptible to the attacks of the devil. Na hivyo ndivyo maandiko yametuonyesha mahali pote ambapo nimetaja. Leo ningependa tuangalie kanuni kadhaa ambazo tunaweza kuzingatia ili kila mara tusiondokewe na ulinzi wa Mungu. What is it we can do in our power and capacity as humans to always guarantee divine protection around us, around our families, and around all that belongs to us? Praise the name of Jesus. Andiko ambalo nataka tusome ni Zaburi 91. Nitasoma kwa Kiingereza alafu nitaomba nisomewe kwa Kiswahili. Ina mistari 16 na ningependa kuiharakisha. Hiyo mistari yote 16 imegawanyika kithiolojia katika vifungu vitatu. Kifungu cha kwanza ni kuhusu vifungu kadhaa, kunradhi, katika mistari hiyo 16 imegawanyika katika ile inaitwa Foundational Principles for Divine Protection, mambo ambayo yanatuhusu sisi kama wanadamu kufanya ili tupokee ulinzi wa Bwana. Kifungu cha pili, or the second aspect ya hizo vifungu 16 Ni fungu kadhaa ambazo zikiwekwa pamoja zinazungumzia kuhusu yale shetani amepanga. Bwana asifiwe. Na sehemu ya tatu katika vifungu hivyo 16 ni sehemu ambayo inazungumzia majukumu yetu katika vita, katika ulinzi wa Bwana. One, what we need to do, kile tunahitaji kufanya kujenga uhusiano na Bwana ili ulinzi uwepo. Pili, yale shetani yamepanga au mbinu wanazotumia kuvunja ulinzi wetu. Na tatu, jukumu letu kuhusika katika vita vya kiroho ili tuhakikishe kuiba, kuharibu kwa shetani na kuangamiza hakufanikiwi. Tusipofanya mambo hayo matatu, basi ataiba kwa wepesi, ataharibu kwa wepesi na ataua kwa wepesi. Psalm 91 nitasoma kwa Kiingereza. Whoever abides in the secret place of the Most High will abide under the shadow of the Almighty. Then he will say, You are my refuge and my fortress. In my God do I trust. The Lord will keep you from all hidden dangers and from all deadly diseases. He will cover you with his wings. You will be safe in his care. His faithfulness will protect and defend you. You need not fear any dangers at night or sudden attacks during the day, or the plagues that strike in the dark, or the evils that kill in the daylight. 1,000 may fall dead beside you, 10,000 all around you, but you will not be harmed. You will look and see how the wicked are punished. You have made the Lord your defender, the Most High your protector. So no disaster will strike you, no violence will come near your home. God will put his angels in charge of you to protect you wherever it is you go. They will hold you up with their hands to keep you from hurting your feet on the stones. You will trample down lions and snakes, fierce lions and poisonous snakes. God says, I will save those who love me, and I will protect those who acknowledge me as Lord. When they call to me, I will answer them. When they are in trouble, I'll be with them. I'll rescue them and honor them. I will reward them with long life and show them my salvation. The word of the Lord.
Yeye akaaye mahali pa salama pake yeye aliye juu sana, atadumu katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema kumhusu Bwana, yeye ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ambaye ninamtumaini. Hakika yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na maradhi ya kuambukiza ya kuua. Atakufunika na manyoya yake, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake utakuwa ngao na kinga yako. Hutaogopa vitisho vya usiku, wala mshale urukao mchana, wala maradhi ya kuambukiza yanayonyemelea gizani, wala tauni iharibuyo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataangukia kando yako, 10,000 mkono wako wa kuume, lakini haitakukaribia wewe. Utatazama tu kwa macho yako na kuona adhabu ya waovu. Kama ukimfanya aliye juu sana kuwa makao yako, naam, Bwana ambaye ni kimbilio langu, basi hakuna madhara yatakayokupata wewe, hakuna maafa yataikaribia hema yako. Kwa kuwa atawaagiza malaika zake kwa ajili yako, wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuinua, ili usijikwae mguu wako kwenye jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka wakali, simba mkubwa na nyoka utawaponda kwa miguu. Bwana asema, kwa kuwa ananipenda nitamwokoa, nitamlinda kwa kuwa analikiri jina langu. Ataniita nami nitamjibu. Nitakuwa pamoja naye katika taabu, nitamwokoa na kumheshimu. Kwa siku nyingi nitamshibisha na kumwonyesha wokovu wangu.
Asante. Hatutajadili kwa undani kila mstari wa hili andiko, lakini nitaziweka pamoja. Mistari ya kwanza nilivyosema ni ile ambayo inazungumzia wajibu wako katika kupata ulinzi wa Bwana kama mwana wa Mungu. Na hizi ni andiko ambazo zinashughulikia uhusiano wako na Mungu.
Nataka niseme hivi kwamba ulinzi wa Bwana haupatikani kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema mkiomba ombeni, usituruhusu tuingie majaribuni, lakini utulinde na yule mwovu. Kwa hivyo ulinzi wa kutokana na yule mwovu unatokana na kuomba kwako. Vile vile katika kifungu hiki chote ambacho tumesoma kuna mistari kadhaa ambayo inazungumzia huo uhusiano. Kwa mfano, mstari wa kwanza unasema, whoever abides in the secret place of the Lord shall abide under the shadow of the Almighty. Hivyo ndivyo imeanzia. Inazungumza kuhusu yule mtu ambaye anaketi mahali fulani, si popote tu. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake mwenyewe. Kwa hivyo inazungumzia kuhusu wewe, uhusiano wako na Mungu. Kama Mungu yuko hapa na wewe unapatikana Mlolongo, basi hamwezi kutembea pamoja na ukawa na ulinzi wake. Unahitaji kukaa mahali pake pasiri. Mahali pasiri pa Mungu ni wapi? Ni mahali palipo na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali neno la Mungu inazungumza uwe uhusiano wako. La kama Zaburi 1:1 inasema Mungu anajali unaketi wapi, unasimama wapi, unatembea wapi. Anasema usiwe kwa kikao cha watu waovu, usitembee mahali pa dhambi, usisimame mahali pa watu wenye dhambi, usiketi katika viti vya watu ambao wana midomo michafu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasema yule whoever abides, akae. Kukaa si sawa na kupita. Inamaanisha mahali kwingi ambapo unachukua muda wako ni mahali ambapo panampendeza Mungu. Nina watu ambao wanazungumza masuala ya Mungu. Bwana asifiwe. You know there are people who spend a lot of their quality time mchana wakikutana na watu wakizungumza mambo, lakini kwa hayo mambo yote yanazungumzwa hakuna ya kumtukuza Mungu. Hivyo uwepo wa Mungu hauwezi kukaa pale na ulinzi wa Bwana hauwezi kukaa pale. Kwa hivyo jukumu la kwanza ambalo Mungu anakupa kama mwana wa Mungu, anasema ni aketie mahali pasiri pa Bwana. Kwa nini ni pasiri? Maana inagharimu ufunuo ili uweze kutembea na Mungu. Ufunuo wa kukataa dhambi, ufunuo wa kushika neno la Mungu, ufunuo wa kukaa na watu ambao wanazungumza mambo ya Mungu. Ndio sababu ni mahali pasiri, maana si pa kila mtu. Anasema hao watakaa chini ya uvuli wa Bwana. That's your responsibility. Kukaa mahali na pahali na watu ambao kila mara wanabeba uwepo wa Bwana, kila mara wanazungumzia neno la Mungu, kila mara wako katika maombi, kila mara wanatafuta njia za maisha yao ambazo zinamtukuza Mungu. Baba anasema hao ndio wanakaa chini ya uvuli wangu, maana uvuli wake unaleta ulinzi. Praise the name of Jesus. Mstari mwingine ambao pia unanena kuhusu jukumu lako ni mstari wa pili, na huu mstari kuna vile unasema kuhusu Bwana unapokaa chini yake. Anasema, nitasema Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Hawa ni watu ambao wanamtegemea Mungu 100% kwa jawabu zote za maisha yao. They don't have plan B and C. God is plan A, God is plan B, and God is plan C. Chochote ambacho hakipatikani ndani ya Mungu kama suluhu, kwao wao si suluhu. Kuketi chini ya Bwana na kumtegemea Bwana 100% ni kama hivi. Yakobo 8:4-8 anasema hivi, mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Enyi wenye dhambi, osheni mikono yenu. Enyi wenye nia mbili, badilisheni nia zenu. Kuna kumkaribia Bwana, kuna kumtafuta. Yeremia 29:12 na 13 zinasema, basi nanyi mtaniomba nanyi nami nitawasikia na kuwajibu, pale mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. This is your responsibility. Tunapatana wapendwa. Ulinzi wa Bwana hauji tu, unatafutwa. Bwana anasema aketie mahali pake pasiri atakaa chini ya uvuli wake. Yule anayemtegemea amemfanya Bwana ngome yake, amemfanya Bwana tumaini lake, hana jawabu lingine. Ndio mstari wa pili umetuambia, ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Watu wengine wanatumaini vitu, watu wengine wanatumaini masomo, watu wengine wanatumaini biashara, wanatumaini watu wao, wanatumaini marafiki.
Kuweka uwepo wa Bwana pamoja nao na pamoja na ulinzi, lazima umtumai Bwana 100%. Kuna mstari mwingine ambao bado unazungumzia jukumu la mwanadamu, mstari wa 9. Praise the name of Jesus. Unazungumzia jukumu lako kama mwanadamu kuhakikisha ulinzi wa Bwana. Mstari huu wa 9 unasema hivi: kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mambo yanapokuwa mazito, mahali pa kwanza unakimbilia ni kwa nani? Kwa Bwana. Hivyo ndivyo anasema. Na bado umemfanya yeye kukuwa makao yako. Makao ni pale mahali mtu anapatikana kwa kila mara. Ukimtafuta kwingine umkose, unaenda kwake. Kwa boma lake una uhakika utampata. Pia maandiko yanasema uwepo wa Bwana, kuandamana na Bwana na wewe maishani vile vile kunategemea hilo, kwamba kule mahali unataka kukaa kila mara ni mahali kuna uwepo wa Bwana, kuna maombi, kuna neno la Bwana, si mahali ambapo vitu ambavyo vinafanywa ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Praise the name of Jesus. Bado vile vile mstari wa 14 unazungumzia kuhusu jukumu la mwana wa Mungu ambaye anataka ulinzi wa Bwana. Hilo neno linasema, sasa ni Mungu anazungumza kuhusu mtu kama huyo. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa. Wajua wapendwa, kukaza si sawa na kupenda. Kupenda mtu na kukaza kupenda mtu vina utofauti. Kupenda ni bila pingamizi. Kukaza kupenda ni licha ya nini? Ni licha ya nini? Ni licha ya nini? Ya pingamizi. Kwamba kuna sababu nyingi ya wewe kukomesha upendo wako kwa Mungu, lakini licha ya hizo sababu zote, licha ya pingamizi na vita, bado umefanya nini? Umempenda. Huko ndiko kukaza kumpenda. Hilo ni jukumu lako. Unasema sasa sina karo ya watoto kurudi shule, sasa huu ugonjwa haujaisha, sasa hivi vita kazini havijapungua, lakini hata hivyo nitazidi kumpenda. Mungu anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Baada ya kuokoka au kulijua jina la Bwana, hukukomea pale, uliendelea. Mambo hayabadiliki, umeendelea. Mambo hayabadiliki, umeendelea. Umeomba hujajibiwa, unaendelea. Huko ndiko kukaza kumpenda Mwenyezi Mungu. Praise the name of Jesus. Amekaza kunipenda. Wajua shetani yuko duniani na kitu kimoja ambacho anapenda kufanya ni kutuzuilia kumpenda Mungu au kumtafuta, na inahitaji kukaza. King James Version inaiweka vizuri, because he has persisted to love. Biblia ambayo inasema he has loved me haiweki na uzito inayofaa. Amekaza kunipenda. Si Mungu akusaidie ukaze kumpenda. Bwana anasema ukiwa katika hali kama hiyo, ukiwa na shida, anakuokoa. That's protection. He saves you, he rescues you kutokana na hali hatari za maisha. Kwa hivyo inahitajika mtu ambaye atakaza kumpenda Mwenyezi Mungu. Wapendwa, hivyo ni vifungu ambavyo vinazungumzia jukumu lako kama mwana wa Mungu kuhakikisha ulinzi wake. Kwanza ni kukaa chini ya mbawa zake, mahali pake pasiri, kujua neno lake na mafumbo ya neno lake. Pili, unakaza kumpenda licha ya changamoto ambazo zinapigana na maisha yako. Tatu ni kumfanya tegemeo na kimbilio. Praise the name of Jesus. You have no other option. Mungu akiangalia moyo wako, anaona na shida zote za pesa, hata uletewe 100,000 au 1,000,000 au bilioni za wizi hutapokea. You've made him your refuge, your trust, your hope, nothing else. Hata Illuminati wakuita wakuambie leo tutakufanya rais wa dunia nzima, uondokee hizi shida, Bwana anajua utakataa, hata kama hujui utakula nini wakati ujao wa njaa. Huko ndiko kumfanya Bwana kimbilio lako, tegemeo lako. Those are your responsibilities. Alafu kuna kuomba ambapo pia tumeona hilo ni jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yameweka wazi, mnapoomba ombeni hivi, utulinde na yule mwovu. Biblia inasema atakaponiita mimi nitaitikia na kumkomboa. Kumuita ni jukumu lako. Those are four responsibilities of a believer Towards guaranteeing divine protection. Ujenge uhusiano na Bwana kwa kukaa chini ya uwepo wake, mahali pake pasiri. Ukaze kumtafuta Bwana licha ya changamoto, uwe muombezi na uwe mahali ambapo watu wako pale wanamtafuta Mungu, wanatembea kwa njia za Mungu, wanamtamani Mungu. Praise the name of Jesus. Kuna majukumu ya Mungu na Bwana anayataja. Baadhi ya yale majukumu ya Mungu inapatikana katika mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. He will save you from the fowler's snare and from the deadly pestilence. Atakuokoa kutoka mtego wa mwindaji na kutokana na ugonjwa usioponya. What's the definition of pestilence? Pestilence ni nini? Nani anajua definition? Utofauti wa disease na pestilence ni nini? Tauni na ugonjwa, utofauti nani ana wazo? Who can try? An educated guess. Hakuna hata mmoja. Sawa. Wednesday chocolate mtaninunulia. Tauni ni ugonjwa usio na tiba. Tunapatana wapendwa? Praise the name of Jesus. Ugonjwa usio na nini? That is what a pestilence is. Let me give you the rendition of Oxford Dictionary. This is what it says. A fatal epidemic disease, especially the bubonic plague. Alafu wametoa mfano ya dictionary mbovu na nitawaambia ni kwa nini. Kwa hiyo dictionary, kwa hiyo kamusi ya Kiingereza ya Oxford, wametoa mfano mbaya sana kama mfano wa jinsi ya kutumia neno pestilence. Wanasema neither prayers nor demonstrations halted the advance of the pestilence. Kwamba hakuna kiwango cha maombi, ni kamusi niko nayo, hakuna kiwango cha maombi ama maandamano ilizuilia kuendelea kwa tauni hiyo. Aliandika huyo ni wa Mungu ama wa kuzimu? Eh? Anajaribu kuonyesha kwamba tauni ni ugonjwa usiotibika. Alafu anasema hata kwa maombi, ndio vile kamusi ya Oxford inasema, hata kwa maombi na kwa maandamano tauni hiyo haikuzuilika kuendelea. A fatal epidemic disease. Naye Mungu amesema nini mstari wa 3? Kwa ugonjwa usioponeka atafanya nini? Atatuokoa. He'll save you from the fowler snare and from the daily pestilence. Nataka uone mtego wa mwindaji na ugonjwa usiopona umewekwa pamoja. Ni kukuambia nini? Mwindaji anatega kwa njia ya nini? Anatega kwa njia ya nini? Ya magonjwa. Maana wanadamu hawawindwi kama ndege. Lakini anasema kuna mwindaji ambaye anatega na kuna tauni isiyotibika, ugonjwa usiotibika, na Bwana anasema nitakuokoa kwao. Tumeona majuma mawili yamepita tukizungumza kuhusu satanic programming of human life, jinsi wana wa kuzimu wanaratibisha maisha ya wanadamu rohoni, na nilizungumzia haya kwa kirefu, sitarudi pale, lakini nataka ujue kwamba rohoni mitego hutegwa. Gari linaweza andaliwa mauti likaua watu. Meli inaweza andaliwa mauti ikazamisha watu baharini. Jengo linaweza andaliwa mauti likaporomoka. Kuna nyumba nyingi zimeteketea na watafiti wakatafiti wakatafuta na hawajawahi jua sababu za moto. Bwana Yesu asifiwe. Walipata tu nyumba imeteketea. Gesi inaweza andaliwa na ikamuua mtu. Mnyama anaweza andaliwa na akamuua mwanadamu kiroho. Nilizungumza nikiwapa maandiko majuma mawili yamepita. Timotheo anasema katika mlango wa Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 7 17, 2 Timothy 4:17 anazungumza, anasema, na Bwana alinitia nguvu na akasimama nami nikahubiri Injili na Injili ikaendelea. Alafu anasema na Bwana akaniokoa kwa midomo ya nini? Ya simba. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatumika na shetani kutotaka Injili iendelee, kutotaka watu wapate nuru ya wokovu na wamtumikie Mwenyezi Mungu. Paulo anawaita kama midomo ya nani?
Simba, na wafananisha na midomo ya simba, na anasema Bwana alimuokoa. Hawa anaozungumzia walikuwa zaidi ya watu 40 katika Matendo ya Mitume ambao walifunga wakasema hatutakula hatutakunywa hadi tumuue nani? Paulo. That's a program wamepanga. Na kuna njama walikula. Tutamwendea jemedari wa jeshi alikowekwa Paulo, tumwambie amlete, tunataka kumsikiza kwa uangalifu zaidi, alafu tutamuua kabla hajatufikia. Ni njama walikuwa wamepanga. These things are programmed spiritually and physically. Na Bwana asipokulinda kwa mitego ya muindaji na mauti ambayo yametumwa kutumia ugonjwa usiopona. Wapendwa, wakati unaona unaenda hospitali kitu kinasumbua, unapewa dawa, ugonjwa hausikii dawa, unapimwa haupatikani. Nyinyi mlikuwa hapa juzi kwa habari za ndugu ya Debra, ya Dibora, na mnaona madaktari St. Mary's Hospital wanapima, wanaona figo tatu, figo ina fail, anakaribia kufa. Wanapima tena, wanaona figo 2.5. Wakitaka kufanya upasuaji wafanye kupima ya mwisho, wanapima wanaona ni figo 1.5. Sema pelekeni Kenyatta. Si mlikuwa akishuhudia wale mlikuwa prayer ring. Bwana asifiwe. Anapeleka Kenyatta, anapimwa tena. These are form 3 student, form 2 student, in a school in Ukambani. Anapimwa tena Kenyatta, wanaangalia, wanaona figo kadhaa zaidi ya zile scan za kwanza zimeonyeshwa. Hizi ndizo zinaitwa tauni. Na Bwana anatuambia zinapangwa, zinaratibishwa rohoni. Gonjwa zisizosikia magonjwa zinapimwa, picha zinatokea za mtu mmoja, tumbo moja linapimwa, figo zile zile, lakini hatimaye wanaangalia wanasema hatujui. Na nilikuwa nimemwambia wakifika na mama na kijana Kitengela, kabla ya kuenda hospitali waje maombi. Mama akakataa. Nashukuru tuliomba bila kuenda hospitalini, na kijana alikuwa hapa akishuhudia, hata Jumapili alikuwa. Huyo mtoto angeenda kupasuliwa hangetoka pale hospitalini, singetoka. Maana haukuwa ugonjwa wa kawaida, ulikuwa tauni. Tauni hausikii dawa, tauni hauwezwi na daktari. Walishindwa, sasa watapasua. Dakika ya mwisho baada ya maombi na kijana kupata nafuu, wakipima wanaona figo ziko mbili na hazina tabu. Si ameachiliwa akarudi, amerudi shule. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tauni hupangwa, wapendwa. Kama mtu anaandika kamusi na ni wa dunia na anasema hiyo tauni hata kwa maombi na hata kwa migomo ya watu na maandamano haikuzuilika kuendelea. He is showing the persistence of a pestilence. Ukichwa ngumu au ugumu na usumbufu wa tauni. Tauni hutumwa. Na ningependa wewe uangalie kamusi yako inasema nini. Ama kuna mtu asha Google what a pestilence means. Nyinyi si kanisa la Berea. Utaangalia wewe mwenyewe kwa kamusi yako tauni inasemekana ni nini. Biblia inasema hata kwa hizo tauni Mungu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo magonjwa yanayopangwa na wawindaji tukawekewa mitego, Bwana atatuokoa nazo. Praise the name of Jesus. Verse 4, jukumu la Mungu. Nafurahia pia kabla ya hapo Zaburi 22:21, Daudi anamlilia Mungu, anamuokoa, anamwambia tafadhali niokoe na hawa simba, niokoe na hawa ng'ombe wa kichakani. Hawa simba na hawa ng'ombe wa kichakani. Kawaida ya simba ni nini? Simba hamuoni mtu kule Nairobi Women's Hospital akaanza mbio kutoka hapa kwenda kumvamia. Tabia ya simba ni mawindo. Analala mahali, ananyemelea, anaotea kisiri. Mnyama akikaribia bila kujua anamvizia kwa pupa, alafu anamfukuza, anamshika, anamuangamiza. Maandiko yanatuambia tauni nazo zinafanywa hivyo, magonjwa yanafanya hivyo, silaha za kiroho zinafanywa hivyo na wawindaji. Maana kazi ya wawindaji ni kutega. Unategewa mtego ambao huna habari kuhusu. Unapewa chakula ambao hujui imefanyiwa tambiko. Unapewa kinywaji ambapo hujui kimewekewa tambiko. Unaalikwa sherehe ambayo hujui imetolewa kafara kwa mashetani kabla ya kufika kwako. Hiyo ndio kazi ya mwindaji, mitego. Anaweka chembo. Kama ni samaki anawekewa kwa ndoano, anafikiria ni chakula, anaenda kula, ananaswa. Maandiko yanasema hivyo ndivyo mambo yanafanyika rohoni, lakini Bwana anatuokoa nayo yote. Mstari wa 4 inasema Bwana anatufunika kwa mbawa zake Na chini ya mbawa zake tunapata hifadhi. Uaminifu wake Bwana ndiyo ngao yetu na kinga letu. Verse 4, mstari wa 4. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Wajua hapa Mungu analinganisha na mwewe ama kuku. Kuku anapowindwa na mwewe, vifaranga wake wanapata salama kama wanapatikana chini ya mbawa zake, anawafunika. Wale ambao hawakai pale, basi hawezi kupata hifadhi. Yesu anapolilia Yerusalemu anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, nalikutamani kama kuku nikufunike kwa mbawa zangu, lakini hukutaka. Sasa nimekuachilia. Akiongea na wanafunzi wake baadaye anasema, wanaposhangaa kuhusu urembo wa hekalu, anasema hakuna jiwe litabaki juu ya lingine. Anazungumzia damu itakayomwagika watakapovamia. Baadaye Josephus anaandika, mwandishi wa kihistoria wa Kiisraeli, anasema wakati huo kwa Israeli walivamiwa na Warumi, damu ilimwagika zaidi ya maji ya mto. Alitamani kuwafunika. Kwa hivyo usipopatikana katika uwepo wa Bwana, chini ya mbawa za Bwana, in God's presence, be it in your house, be it on the road, kama hautakuwa connected na Mungu, kama hautaunganishwa na Mungu kila mahali, kila wakati, basi mwewe wakija, wategaji wakija, wawindaji wakija, watakunasa kwa wepesi. Kwa hivyo ni jukumu lako, lakini nafurahia Biblia inasema his faithfulness will be your shield and rampart. Uaminifu wake utakuwa nini? Ngao na kigao. Wapendwa, hakuna mtu anaaminika kama Mungu. Mnaona wanadamu wanashikana na wanakuwa kwa pamoja na wanakuwa ni chama moja, kikundi kimoja. Mwaka mmoja baadaye wanatusiana, wamekuwa maadui wenye uhasama mkubwa sana. Lakini nafurahia Mungu hayuko hivyo. Gachagua analia leo alisalitiwa na Ruto. Ruto alikuwa analia juzi alisalitiwa na Uhuru. Kalonzo na Martha Karua wanalia wamesalitiwa na Uhuru na Raila. Raila juzi walikuwa na kina Kalonzo na hiyo timu wakimshambulia Ruto. Hao ni wanadamu. Lakini nafurahia kitu moja. Bwana anasema uaminifu wa Bwana ni ngao na kigao. Si ukimbie na Mungu badala ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote duniani ukisoma historia ya usaliti, wakati Idi Amin Dada anampindua Milton Obote Uganda, hakuna jeshi kwa jeshi askari mwaminifu ambaye Milton Obote alikuwa ameamini kama nani? Kama Idi Amin Dada. Akaleta kabila lake kwa jeshi, akaleta akapanga. Ile siku Milton Obote alisafiri kuenda Singapore, Idi Amin akatangaza akasema mtu yeyote ataletwa kichwa cha Obote Uganda atapewa milioni 8. Those are human beings, hao ni wanadamu. Leo ni marafiki, mnakula na kunywa na kufurahi, kesho ni maasidi wa kufa kupona. Lakini tunaambiwa kitu moja na Bwana, uaminifu wake ni ngao na kigao. Si utembee na Bwana. Bwana asifiwe. Wakikugeuka na wakipanga, Bwana anakuwa ngao kwako, Bwana anakuwa kigao kwako, anakuwa ulinzi kwako. Ndio Biblia inasema katika Yeremia 17, amelaaniwa amtegemeaye nani? Mwanadamu. 17 verse 8, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Ni kama mti unaopandwa jangwani kwa nchi ya chumvi kusikokuwa na maji. Mema yakija hata yaona. Baki na Bwana. Wafilipi 1:6 inasema Bwana ni mwaminifu, ile kazi aliyoianzisha kwa mwanadamu lazima atafanya nini? Ataikamilisha. Ukianza naye atamaliza naye. Katika shida atakuwa na wewe, atakulinda, atakuwa ngao na kigao. Ukipangiwa na wawindaji, ukitegwa hautapatikana. Praise the name of the Lord Jesus. 5, Bwana anasema you will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Nimewambia hivi vitu hupangwa. Hakuna wakati tunatembea barabarani tukaona mishale. Hakuna wakati tunatembea usiku tukaona hofu, lakini Bwana anatuambia zipo. Kuna watu ambao wakivamiwa wanavamiwa tu usiku. Kuna watoto ambao wakivamiwa wanavamiwa tu usiku. Mchana wanacheza hawana shida, lakini usiku ni kilio kizima. Kuna watu ambao wana amani mchana kutwa, lakini ikifika usiku kuna magonjwa hayawakomi.
Kuna watu ambao wana amani mchana mzima, ikifika usiku kuna hofu inawavamia. These things are programmed. Utisho unaachiliwa juu ya mtu, na Bwana anasema sisi hatutaogopa hofu hiyo. Hiyo ni kazi yake. Na mishale irukayo mchana haitafanya nini? There is a time I preached about fulfilling satanic prophecies. Wana wa kuzimu kuna zile laana huwa anaachilia. Wana wa kuzimu kuna ile mishale huwa anawaachilia, na mara nyingi huwapata wadhaifu. Simba na instinct moja, ana hisia moja ya kuzaliwa. Akiona kwa mfano mifugo kama mbwa mwitu au wanyama wale wanakuliwa, kama pundamilia, akiona 10, kwa hisia zake za kuzaliwa kama simba, kwa sekunde chache ana uwezo wa kutambua kwa hawa wote mdhaifu sana ni nani. Bwana Yesu asifiwe. It is a natural instinct in any predator to identify the most weak or the weakest weakling among the herd that they want to hunt down. Wana huo uwezo. Na kwa hisia zake atajua huyu ndiye mdhaifu na huyu ndiye nitafuata. Hisia yake ya pili ya kuzaliwa ni uwezo wa kutenga huyo mdhaifu zaidi na wale wengine. Hawezi kumuinda akiwa kwa kikundi cha wengine, la. Ataenda upande wa wale wengi, amkimbize upande ambapo ataenda peke yake. Hiyo ni hisia ya kuzaliwa ya simba. Hisia ya tatu ya kuzaliwa ya simba ni kuhisi kwa pamoja. Kama wako simba 10, Bwana Yesu asifiwe, na wanawinda pundamilia 50, yule ambaye simba mmoja ataona kuwa mdhaifu, ndio yule simba wengine 9 wataona kuwa 7 hawatafukuza huyu, 3 wafukuze mwingine, 5 hawatafukuza huyu, 5 wengine wafukuze mwingine. Kama mmoja ameona huyu ni dhaifu, wote 9 wataona ni mdhaifu. Kama mmoja amehisi anafaa kukimbizwa kupelekwa huku, wale wengine hawatahisi anafaa kukimbizwa kule kupelekwa huku. No. Group psychology wako nayo. Kwa hivyo wote wataenda upande ya wengi, wamfukuze aende aliko peke yake. Na wote wamejua huyu ndio mdhaifu na wataweza. Sasa wapendwa, hao simba wanalinganishwa na mapepo. Wanajua ni nani tunaweza kutumia. Kama familia imesimama wanataka kubomoa, wanajua yule mdhaifu kwa maombi, yule mdhaifu kitabia, yule mdhaifu kimawazo, kwa wote ambaye tunaweza tumia kuvuruga hii familia ni nani? Ni huyu. Na wanaanza kumtembelea, wanapanga njama. Hivyo hivyo hata kwa biashara, kwa chama, kwa kanisa, kwa eneo, they have a way of identifying the weak link. Na huyo ndiye wanafukuza, huyo ndiye wanatumia. Bwana amesema kuna mishale inatupwa mchana na inaweza kukupata ukiwa mdhaifu. Na amesema usiku kuna hofu inaachiliwa. Nimeombea watoto wengi na watu wazima wengi ambao wanasema, mchungaji, mimi mchana niko sawa, lakini giza likiingia siwezi kulala. Watoto ambao wanakuja wanasema, mami, dadi, nimeshindwa kulala. Unamuuliza kwa nini? Sijui, lakini nimeshindwa kulala. I want you to know that is spiritual. Maandiko yanasema pana hofu ya usiku na kuna mishale ya mchana. Mimi naomba hiyo mishale haitakupata kwa jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord Jesus. Acts 18:17 ndio mambo ambayo nilikuwa nimewaambia hatutasoma. No, tutasoma, tunaweza kusoma, ni tofauti. Matendo ya Mitume 18:17. Kuna mishale ilikuwa imeachiliwa hapa na ingempata Paulo, lakini Mwenyezi Mungu aliingilia na akamnusuru.
Matendo ya Mitume 18 mstari wa 17. Ndipo wote wakamkamata Sosthene, kiongozi wa sinagogi, wakampiga mbele ya mahakama, lakini Galio hakujali kitendo chao hata kidogo.
Galio alikuwa mkuu wa hilo eneo. Hawa watu walikuwa wameamua watumie mahali kanisa kama hapa kumshika nani? Paulo na kumpiga. Huu ni mshale ulikuwa umeachiliwa mbeleni sana, wakangoja tu Paulo afike. Paulo alipofika wakaanza vurugu, ili katika ile vurugu, haya ni madhabahu, ni kanisani, ili katika ile vurugu wapate nafasi ya kumshika Paulo na kumrarua. Alafu Galio akapata habari.
Mkuu wa ile wilaya akaambiwa kuna vurugu imetokea, ni kama Ongata, ni kama Kitengela police station imepata habari roadblock kwamba kanisa fulani Kitengela kumetokea nini? Vurugu. Akatoa askari akaenda. Kufika pale wakazungumza yote walikuwa wamepanga kuhusu Paulo, hakushughulika. Bwana asifiwe. Walipoona hivyo, yule mchungaji walikuwa wamepanga watumie kanisa lake kumtega Paulo, wakamgeukia, wakamshika, wakamtandika mbele ya mkuu wa hilo eneo, na mkuu wa hilo eneo hakusema chochote. Nani aliokoa Paulo? Nani aliokoa Paulo? Mwenyezi Mungu. Hicho kichapo huko kuraruliwa ni Paulo alikuwa ametengewa. Kasema tunamsikia kuna Myahudi mmoja na huku ni Ugiriki anatembea kwa makanisa akihubiri. Wacha tumwalike kwetu. Huyu Sosthene mkuu wa kanisa ndiye amesema wacha tumwalike huku, mtamkuta akihubiri, mkamfanyie kile kitu. Naye Mungu akaingilia. Wanapoanza vurugu zao, mkuu wa wilaya anakuja na jeshi la askari. Alafu wanaeleza wakifikiria Paulo atashikwa awekwe ndani ama aambiwe labda mchapeni, hata si Mgiriki ni wa taifa lingine. Yule jamaa akasikiza, akawapuuzilia mbali. Wakainuka kwa ghadhabu. Yule walipanga na yeye ndiye aliyeinukiwa Sosthene. Maandiko yanasema akacharazwa vilivyo, mkuu wa wilaya hakushughulika. Paulo akawa amepona. Mpendwa, kama hautatembea na Mungu awe kinga lako, kama hautakaa kwa uwepo wa Mungu akushughulikie, kama hautadumu kwa maombi, hii mishale ikiachiliwa itakupata. Praise the name of Jesus. Hofu ya usiku ikiachiliwa itakupata. Hofu ya usiku ni kitu ambacho kinakukosesha amani. 6, inarudia tu pale, inazungumza kuhusu tauni inayokuvamia usiku. Nataka ushike neno kuvamia. That stalks in darkness. Kwani nikuulize, ugonjwa unajua kama utakuja saa 6 ama saa 7 usiku ama mchana, ugonjwa wa kawaida? Mimi you know something that stalks is a predator. Ni simba, ni chui, huwa wanajificha, wanaotea mahali, alafu to stalk ni kuvamiwa bila kutarajia. Bwana asifiwe. Pundamilia anapopita anashtukia tu amerukiwa kwa mgongo ama kwa shingo na simba au na chui. Biblia inatuambia mishale mingine ya magonjwa ya tauni, maana magonjwa yana tiba, tauni hazina tiba. Ya tauni ni kama hivyo, zimejificha, zinakuotea, zinangoja nini? Giza. Na ndio tunawaambia kabla ya kuenda kulala, ombeni na familia, jifunikeni kwa damu ya Yesu, alikeni malaika za Bwana wapiganie. Inasema hizi tauni, unasikia mtu anasema usiku mmoja tu nilipoenda kitandani ilianza kama maumivu kidogo mgongoni, tangu hapo hajawahi pona, hali yake imezidi kudorora. Hiyo ni tauni iliyokuwa inakuvizia gizani. Gizani kwa nini? Hivyo ndivyo wanyama wawindaji wanakaa. Huwezi kupata simba kando ya barabara anangoja pundamilia, anakaa kwa kichaka. Mara nyingi anakaa mahali rangi yake inafanana na mazingira yake. Analala chini tu anaotea, ameona pundamilia huko, anangoja, anasubiri, pundamilia anakuja, anapita, anashikilia hata hewa, hataki kupumua, pundamilia asikie. Pundamilia akimgeuzia tu mgongo hivi, anaotea polepole kwa barabara, anarukia mgongo. Hata pundamilia akianza mbio amechelewa tayari, atashikwa, maana mwendo ni mfupi kati yao. Biblia inasema hii mitego inategwa hivyo rohoni. Wewe unaandaliwa ufe kwa ugonjwa fulani, na unapandwa rohoni na unasubiri. Usiku mmoja unapata uvamizi. Inaanza kama kijipu kidogo kidole, alafu kidole kinakatwa. Inakaa kidogo mkono unakatwa, inakaa kidogo inakatwa, kwa hivyo hivyo mwili unaisha, unashtukia mtu aliaga. Yeye aliona ugonjwa, yeye aliona ukimwi, yeye aliona diabetes, yeye aliona kansa, akasahau ni tauni na imepandwa. Na kawaida ya tauni, kwa maelezo ya tauni, ni magonjwa yasiyopona. Pestilences are incurable diseases. Si Mungu akupe hekima, mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kuna uharibifu ambao unaharibu mchana, umeandaliwa. Hii ndiyo ahadi ya Mungu kwa watoto wa Mungu. Mungu anasema verse 7, 1,000 wanaweza anguka upande wako, 10,000 kwa mkono wako wa kulia, lakini haitakukaribia. That's the promise for God's children.
Kwa hivyo huu ugonjwa una akili kama mwanadamu, unajua ni wapi utaingia na ni wapi hautaingia. Ukiwa umelindwa na Bwana, korona ilikuja, ilibeba zaidi ya 1,000 na 10,000. Mafuriko yalikuja Februari mwaka huu, yalibeba zaidi ya 1,000 na 10,000. Na si mara ya mwisho, nyingine itakuja. Kabla ya hapo, hata hii tumepewa na kamusi ya Oxford, bubonic plague, ilikuwa plague na ilikuja na ilienda, haikufagia kila mtu. Maandiko yanasema ijapo ina uwezo wa kutambua ni nani amelindwa na Mungu na nani hana ulinzi wa Mungu. Yule hana ulinzi anaokotwa. Kama wewe ni huyu, wa kushoto wanaokotwa 1,000, wa kulia wanaokotwa 10,000. Wewe ukitizama tu. Ni vizuri ujue haya mambo yanafanyika kiroho, wapendwa. Watu unajua walikuwa wanasema kuhusu COVID-19. Walikuwa wanasema huu ni ugonjwa unatokana na watu ambao ni virusi vinaambukizwa watu ambao wanakaa kwa makundi na watu ambao hawavalii nini? Hawavalii nini? Barakoa. Mimi nataka kuwauliza, kuna mahali watu wamejaa kuliko mitaa ya mabanda? Sinauliza Wakenya. Wajua wakati huo ungeenda Kibra, Kariobangi South, Mathare North, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na kwingine, watu walikuwa wanaishi maisha ya kawaida. Maana shilingi 10 kununua barakoa kwa mtu wa kule ni sapa. Maana kuna sima hapa ina hata Kibra, sima inapimwa hapa ya shilingi 5, dagaa inapimwa hapa ya shilingi 5. Si mnajua hivyo? Huyo mtu anaweza kula chajio akaenda kulala. Kwa hivyo ukimwambia shilingi 10 anunue barakoa kila siku, hana huo wakati. Walikuwa wanazunguka tu, maisha yalikuwa ya kawaida. Mimi niwaulize Wakenya wenzangu, ni watu wangapi mlisikia wamekufa Kibra? Si ni vizuri vya kuambukizana kwa sababu ya kukaa kwa makundi na kukosa barakoa? Hospitali ambayo ilikuwa na kazi nyingi sana wakati huo ni Nairobi Hospital. Nairobi Hospital admission ya COVID-19 at that time ilikuwa 400,000, 400,000 admission. Haujanunulia daktari mavazi yake na hiyo kiti ya 4,000. Hujanunua, ni kuingizwa tu. Huyu ni fulani amekuja, amekubalika, amepewa kitanda, oxygen na mengine yote ni gharama nyingine. Sasa ni nani mlisikia ameenda huko kutoka Huruma na Kariobangi South na Mathare North na Mukuru? Hizi ziwe za mbinguni au za kuzimu zinachagua. Hapa tutaingia, hapa hatuwezi. Inategemea una nani kama mlinzi wako. Sasa watu wa Nairobi Hospital wameshindwa na barakoa. Hao watu wanafanya shopping malls. Hawaendi soko kama mimi na wewe. Mtu ambaye ana 400,000 za kulazwa tu hapatikani kama mimi na wewe soko. Kuna mahali wanachukua vyakula vyao. Hawa ni watu wana own compound. Bwana asifiwe. Hawakai kwa vyumba vya kukodi ati watu wamejaa. Sasa niwaulize, COVID-19 haijui hao watu wana pesa za barakoa? COVID-19 haijui hao watu wana maboma yao, hawakai kwa makundi ya watu ya kuambukiza. Hao ndio walikufa kwa wingi. 1,000 wataanguka kushoto kwako, 10,000 kulia kwako, lakini tauni haitakukaribia. Nami nakutabiria hilo ndilo fungu lako katika jina la Yesu Kristo. Wacha kuwa tu unaongea carelessly kama mtoto wa Mungu, unasema hii COVID-19 itatumaliza. Hiki kiangazi kama Kenya kitatumaliza. Si kwa kila mtu. Tauni inachagua. Tauni ni ugonjwa umebeba kifo, unaweza kuja kwa njia yoyote. Kama vile mafuriko yalikuja, kama vile COVID-19 ilikuja na njia nyingine. Mungu akusaidie uwe baadhi ya wale wa kutizama wengine wakienda. 1,000 kushoto kwako na 10,000 usikaribiwe na chochote. Maandiko yanasema mstari wa 8, utatizama tu kwa macho yako na kuona malipo ya waovu. May that be your portion in Jesus name. Bwana amesema si wana wa Mungu wanafaa kufikiwa na haya, ni waovu. Kwa sababu gani? Ni ahadi ya Mungu katika Isaia 48 mstari wa 22 kwamba waovu hawatakuwa na amani. Inasema Bwana ameapa Waovu hawatakuwa na nini? Na amani. Lakini wewe ni mwana wa Mungu. Maandiko yanasema walio wake anawapa usingizi walalapo. Praise the name of Jesus. Na kuombea ule baadhi ya wale wanapewa usingizi wanapolala na kulindwa na uovu. Wanatizama, wanaona 10,000, 1,000 wakianguka, wao hawatakaribiwa na huo uovu. Alafu anasema mstari wa 10 nini? No harm will befall you, no disaster will come near your home. Tunataka kutangaza hilo siku ya leo kwamba neno la Bwana limesema nini kwa Biblia yako? Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako ama boma lako. Maana wakati huo watu walikuwa wanakaa kwa mahema. Hivyo ndivyo Bwana ameahidi. Haya magonjwa yasiyosikia daktari au dawa, hizi hali za uvamizi za kuleta mauti, Bwana amesema hazitakukaribia, hazitakutesa wewe wala hazitakukaribia. Praise the name of Jesus. Bwana anasema mstari wa 11, ataachilia malaika zake kukuhusu wewe ili wakulinde kwa njia zako zote. Njia zako zote. Watakuinua juu ili usijikwae mguu wako kwa jiwe. Huo ni ulinzi wa Bwana. Bwana anasema watakuongoza kwa njia zako zote. Ukienda kazini, ukilala, ukienda maombi, ukienda kwa biashara, shughuli yako yote, wacha Bwana aende na wewe. Bwana akulinde, malaika zake wakuinue. Kule utajikua ni kule utakutana na mabaya. Bwana anasema malaika zake watakulinda, usijikwae miguu yako katika jiwe, aina yoyote ile ya jiwe. Bwana akusaidie ya kwamba hautapata kujikua. Na zaidi ya hapo, Bwana anasema hivi kuhusu wale simba ambao wanasubiri watu na kuwavizia na kuwatesa. Mstari wa 14 anasema utakanyaga simba na utakanyaga na nyoka. Anasema utamkanyaga yule simba mkubwa. Simba mkubwa ni shetani mwenyewe, si mapepo yake. Halafu na nyoka utawakanyaga. What is that? The power to overturn Satan's verdict of attack. Nguvu za kugeuza mipango ya shetani kuwinda na kuvamia. Kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Bwana anasema wewe, kando na kulindwa kwamba usikaribiwe au usivamiwe, amekupa nguvu ya kuwinda mwindaji. And this is what I was talking as your participation as a child of God in your security. Bwana hataki tu kukulinda. Bwana hataki tu kukuhifadhi na ubaya, la. Anakualika hata wewe upate kuhusika katika vita vya kiroho. Wajua wapendwa, ukweli usemwe, mchungaji hawezi kuwa kwa kila boma. Sio ndio ukweli? Viongozi wa kanisa hawawezi kuwa kwa kila boma. Waombezi hawawezi kuwa kwa kila boma. Kila boma linahitaji mtu ambaye atasimama, ajipeane kwa Mungu, ahusike katika vita vya kiroho. Hasemi katika hili neno, nami Bwana nitawakanyagia simba na nyoka, simba mkubwa na nyoka wadogo. Hasemi hivyo. Anasema nani atakanyaga? Nani atakanyaga? Yes, mtakanyaga. He has given that responsibility to you. Ni kama askari atapewa bunduki na serikali, atapewa gari la serikali, atapewa vifaa vyote vya vita na serikali. Lakini serikali haitaenda kule anapopatana na magaidi ama majambazi imsaidie kumlenga shabaha jambazi na kumwachilia risasi. Hiyo ni kazi yake. Ndio sababu katika 2 Corinthians 10:3 maandiko yanasema silaha zetu za vita katika Bwana zina nguvu, zina nini? Zina nguvu. Ni silaha za akina nani? The weapons of our warfare are mighty through God to the demolishing of strongholds. Silaha za akina nani? Zetu. Ni kazi yako wewe kufunga na kuomba. Ni kazi yako wewe kukesha. Ni kazi yako wewe kumtolea Bwana dhabihu na kumwambia kama Daudi katika 1 Chronicles 21, nipiganie.
Ni kazi yako wewe kukusanya watu na kufanya fellowship kwako. Ni kazi yako wewe kukataa dhambi na kutembea kwa utakatifu. Ni kazi yako wewe kumtangazia shetani neno la Mungu. Silaha zetu katika Bwana. Mtakanyaga nyoka, Luke 10:19. Nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za shetani, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Hasemi mimi Yesu nitawakanyagia nyoka na nge na nguvu zote za shetani. Nimewapeni nguvu. You are an armed, armored and equipped soldier, but the fighting does not belong to your government. The fighting is your responsibility. Mtakanyaga. Ambia mtu kanyaga. Mwambie kanyaga. Usipomkanyaga huyo simba na simba mkubwa na nyoka, basi ana wengi wa kuua kwenu. Ana wengi wa kunyangamiza kwenu. Atakuwa simba anakuwa aje wakati hakuna mtu kwa boma wa kulinda mifugo? Si mnasikia leo alikuwa kwa hilo boma, akaua ng'ombe wawili, akarudi tena ameua. Nilikuwa naambiwa na dada yangu Caroline pale, boma ambalo wamefagia kila kitu. Wamekuja wakaja, maana wanakuja hawapati ulinzi. That is the devil for you. Those are demons for you. Huyo ndiye shetani na hivyo ndivyo mapepo yako. Kama walikuja jana wakala, wakakosa watu wa kuwakanyaga, kesho watakuja. Simba, wana simba, nyoka na simba mkubwa watakuja. Maandiko yanasema lazima kuinuke mtu atakaye kanyaga nyoka na nge, atakaye kanyaga simba na simba mkubwa. Pasipopatikana huyo mtu, basi simba atajivunia tu, atakuwa anakula. Si mnajua kuna nyoka pia wanakula wanyama? Eh? Mnajua hivyo? Hivyo ndivyo python yuko. Mbwa akimuona python hawezi kukimbia, anafanyika ile kitu psychologists call anakuwa hypnotized. Mbwa anatetemeka tu, anabweka, hawezi kimbia because anakuwa hypnotized. So anakuwa tu hapo, utasikia tu quick quacking, analia tu, analia kama si mbwa anapigwa na haendi. Python atakuja tu akilia hivyo na hakimbii, amemalizwa nguvu. Akifika karibu anamzingira, anamfinya mbavu, alafu anampaka mate, anammeza. Python atakuja tena kesho, atakuja kesho kutwa, mpaka apate wa kumkanyaga, na wa kumkanyaga ni wewe. Your participation in spiritual warfare. Yesu asemi nitawakanyagia nyoka na nge na nguvu za shetani, hapana. Nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga. Zaburi inatuambia vile vile mtawakanyaga. Hawa watu wengine wanaua 1,000, wengine wanaua wangapi? 10,000. Wapendwa, why 1,000 and 10,000? That is a multiplication factor. Kitu kutoka 10 iwe 100 imefanywa nini? Imejumlishwa. Kutoka 100 iwe 1,000 imefanywa nini? Imejumlishwa. Kutoka 1,000 iwe 10,000 imefanywa nini? Mungu anatuambia nini wapendwa? Shetani asipozuiliwa hapunguzi maovu. Anafanya nini? Anaongeza. Mtakuwa mnakusanyika, mnalia, mnasema huyu mtoto ndiye amemaliza tu kazi, amegraduate, hata hajapata mshahara wa kwanza, ameenda. Mnalia, mnaomboleza, mnaumia. Mnarudi shughuli zenu. Mnafikiria ana huruma. Atakuja kesho na kesho kutwa na kesho ingine. Pasipopatikana na wakumkanyaga, atakuja. Atakuja tena. Ndio Biblia inasema 1,000 why on your left? Au ni watu wa karibu. Do you get the Bible imagery? Mnapata ulinganisho wa Biblia? Mnapata wapendwa? Haisemi 1,000 kaskazini na 1,000 kusini. Haisemi 1,000 magharibi na 1,000 mashariki. 1,000 wapi? Upande wako. Na 10,000 mkono wako. Those are people that are close to you. Huyu ni ndugu, huyu ni dada, huyu ni shemeji, huyu ni baba, huyu ni binti mkwe, huyu ni mtoto. Hao wamekuzunguka wakiwa wanaishi kwa dhambi na hakuna wa kuwapigania, wakiwa ni wadhaifu na hawana wa kuwapigania. Anachukua hapa 1,000. God is showing you the figure of the viciousness of the devil. Uovu wa shetani Na kujitolea kwake kuharibu na kuangamiza na kuua. Anapita na 1,000, anapita na 10,000. Lazima apate wa kumkanyaga. Mimi nakuombea huo wa kumkanyaga awe wewe. Maana wewe ndio umemjua na Mungu amekupa mamlaka. Usiwaache wakaanguka mkono wako wa kushoto ukiangalia na mkono wako wa kulia. Bwana asifiwe. Bwana anasema, nilisema mstari wa 15 na ninarudia kwa baadhi ya majukumu yako. He will call upon me and I will answer him, and I will save him out of trouble and deliver him and honor him. Bwana anasema atakaponiita mimi nitamuitikia, nitamuokoa kutoka taabani na nitamheshimisha. Unapopigana vita vya Bwana kwa kumuita, kando na kuwaokoa wengine, ni jambo la heshima umefanya mbele za Bwana, na Bwana anaahidi atafanya nini? Atakuheshimisha. Kwa sababu tunapigania Kitengela watu waokoke, maana kuna yule anawawinda. Ndio maana tunapigania Kajiado watu wamjue Mungu. Ndio maana tunalilia Kenya nuru ya Bwana iangaze. Maana tusipofanya hivyo, wa kuiba, kuua na kuharibu hachoki. Akimaliza 1,000 ataendea 10,000. That's why we all must rise and fight spiritual battles. There is no exception. Ni vizuri kutuma maombi tuombewe wapendwa, ni sawa, lakini nawe una jukumu lako. Tutakuombea, lakini hatutajua mjomba wako anaitwa aje na wapwa zako. Hatutataja ndugu zako wote na dada zako wote na wajomba na shangazi, wewe ndio unawajua. We tutaomba, lakini hautatuomba kwa ufasaha, maana hatuwezi kuelewa shida za kwenu zote. Anaelewa zaidi ni nani? Ni wewe. Ndio maandiko yanasema lazima tuinuke. I give you authority to trample on the, trample is a military term. Kukanyagia chini ya miguu ni lugha ya vita. Mungu hataki amani na ungwana. No. Nilikuwa naambia ndugu fulani, tulikuwa naye Nigeria mahali, nikimwambia my friend, wachana na wazungu waombe. Bwana asifiwe. Maana misingi yao sio misingi. Watu walianzishiwa taifa na mtu ameokoka kama George Washington, utaenda aje kwake? Watu wamekuwa UK na wainjilisti wakuu kama akina John Wesley na akina John Knox. Hao ndio watu utajilinganisha na wao. Wewe umezaliwa kwa madhabahu ya giza, umeona shetani kwa macho. Unajua wakati fulani malkia wa Uingereza alisema, ninaogopa maombi ya John Knox zaidi ya ninavyoogopa jeshi lote la Uingereza. Kama hujawahi soma hadithi ya John Knox, nenda usome. Alikuwa mhubiri from Scotland. Yale mambo alifanya kwa wakati wake. Malkia alikuwa anapitisha vitu bunge, wanapitisha Senate, Congress, nini. John Knox akikataa haitafanyika. Ndio malkia akasema vile, naogopa maombi ya John Knox zaidi ya jeshi lote la Uingereza. Kuna wengi ambao tunaanza kuwataja ambao walitumika na Bwana nyakati zao. Mmesikia hadithi ya Idahosa na mikutano ya wachawi Nigeria na wengine. Watu wamezaliwa taifa na mtu kama George Washington, rais ambaye alikuwa anachukua siku 21 kati ya 30 akifunga na kuomba, akiambia Mungu there will be no desert in America. Wakianzia mji mkuu wa New York, wakienda California, wakienda Florida, wakienda yale mataifa, miji mikuu, mataifa makuu ya Marekani ambayo sahii anatamanika, iliwekewa misingi ya kiungu mpaka kaandika in God we trust kwa dola. Watu wamezaliwa huko, wewe unataka kukuja Kenya mahali misingi ya ukombozi yenyewe iliwekwa na damu ya wanadamu. Mapepo ikafurahia, ikakunywa, maumau, watu wanauliwa. That is the foundation of your civilization, that is the foundation of their civilization. Hao watu wanaomba maombi inafanana. Maombi yetu inafanana. Kwa hivyo wewe akisema 1 minute wacha tuombe sawa. Sisi tunaenda na Elia mara 7 mpaka muujiza utokee. Maana hatujazaliwa kule. We are not of that bloodline. Tumezaliwa mahali mapepo ilikunywa damu ikanywa ikanywa na bado inakunywa. Yale mambo yalifanyika hapa wakati wa Gen Z demonstration 25th of June last year. Yangefanyika kwingine, kuna watu sahii wangekuwa wanaozea jela.
Hiyo investigation ingemalizwa in 1 month, 2 weeks to 1 month. Hao askari wote, jeshi, bunge, wote wangekuwa kwa jela. Lakini hapa bado wanaongoza. Such a civilization si sawa na hapa. Si sawa na hapa. Wewe jua, unajua Biblia imesema nini? Utakanyaga nyoka, si usome kwa Biblia yako. Maana Biblia inasema mapepo hayafanani. Mstari wa 13. Utawakanyaga simba, utawakanyaga kumaanisha ni wengi ama wachache. Na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu, utawakanyaga. In English, you will tread upon the lion and the cobra, you will trample the great lion. Huyo ni shetani mwenyewe, and the serpent. Mungu akusaidie ujue hivyo ndio vitu viko rohoni. We are never the same. Mapepo ambayo yanatuvamia hayafanani. Viwango vya ushetani kule tumezaliwa havifanani. Vita ambavyo kila mmoja wetu anapigana havifanani. Na nimewaambia kama wewe umezaliwa mahali ambapo hakuna mtu ameenda mbele yako akikanyaga hawa, jua vita vyako ni vikubwa. Ndio maana kuna watu wanazaliwa na maisha yao ni mororo. Nimesema na nitarudia siku zote. Na kuna watu wanazaliwa na hawa simba wameshakula 1000, wangali wanatafuta 9,000, maana hakukuwa na wakuwakanyaga. Kama umezaliwa mahali tayari wamefurahia 1000 na wanahesabu ya 10,000 na umelala, wewe ndio utaishia kuwa 10,000. Bwana asifiwe. Wacha watu ambao wamepiganiwa wakae. Hawa wanaweza kuomba kistaarabu. Wajua watakatifu kama Danieli, maandiko yanasema alipoanza tu kuomba tayari Mungu alikuwa anajibu. Ni kuzuiliwa, ilizuiliwa. On his first day of fasting. Lakini kuna mwingine ataomba mpaka jioni ndio Mungu ajibu. Maana ni wale ambao wakianza kuongea Mungu hataki kusikia, hata hataki kuwaona. Mababa na mababu wameabudu shetani na wakamshibisha sana. Hivyo ndivyo Mungu aliambia watu watatu last Wednesday nilisema, ambao walienda kutafuta Mungu. Mungu akasema nimejibu tu kwa sababu ya huyu mmoja. Kama si yeye hao wengine hata singewasikiza, hata singetaka kuwaona. Mfalme wa Syria na mfalme wa Israeli. Moabu na Israeli. Moabu ndio walikuwa wanapigana na wao, walikuwa Waedomu alafu na Waisraeli. Yehoshafati wa Yuda akaenda kuungana na wao. Mungu akasema ni huyu tu. Kama umetoka huko kwingine my friend, simba na nyoka, simba mkuu na wananyoka hawajatosheka na 1000, wanataka wangapi? 10,000, kushoto kwako na kuume kwako. Jukumu ni wewe uinuke. Finally verse 16. Mungu anasema kwa maisha marefu nitamshibisha na kumuonyesha wokovu wangu. Kwa hivyo kusudi la hawa simba na nyoka na wanasimba na simba wakuu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Kufupisha maisha. Ndio Mungu anamalizia kusema nitawaonyesha wokovu wangu na nitawashibisha kwa wingi wa miaka. Nilianza kusema kazi ya shetani, Yesu anavyotuambia Yohane 10:10 ni kuiba, kuua na kuharibu. Na hiyo ndio kazi ya simba, hiyo ndio kazi ya nyoka, wana simba na nyoka wakubwa, hiyo ndio kazi yao. Ndio Mungu anasema atakuonyesha, atakulinda na wao na akushibishe kwa wingi wa miaka. May that be you in the name of Jesus. Mwaka wako usipunguzwe hata kwa sekunde moja. Tusimame. Fungua kinywa chako. Mwambie tu Bwana, nalilia wokovu wako na kushibishwa kwa wingi wa miaka na wewe, in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, the cobra, the serpent, the lion and the adder will not manage me in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, ninatubu kule nimemruhusu shetani akavuna 1000 na 10,000 mkono wangu wa kushoto na wa kulia katika jina la Yesu. Haukuniita tu niwe mwokovu na niishi na kufurahia baraka zako peke yangu. Umeniitia nyumba yangu, umeniitia watoto wangu, umeniitia mke na mume wangu, umeniitia jamaa zangu, umeniitia mji, umeniitia taifa, umeniitia jamii nzima ya Wakristo. Yes Lord, in the name of Jesus, ninalilia ulinzi wako, ulinzi wako.
Yesu akasema, mnapoomba ombeni hivi: utulinde na yule muovu, utulinde na yule muovu. Mwambie Bwana, kila mitego nimetegewa na wawindaji, wawindaji angani katika maisha ya kiroho na wawindaji katika maisha ya asili, ninaomba Bwana ukanitegulie katika jina la Yesu. Bwana anasema nitakulinda na mitego ya wawindaji, nitakuonyesha wokovu wangu. Mwambie Bwana, hofu iliyopangwa usiku, mishale iliyotupwa mchana, tauni zilizoachiliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na ndoa yangu, kinyume na hatima yangu, kinyume na ndugu zangu, kinyume na dada zangu, kinyume na watoto wangu, shetani hatavuna kwetu katika jina la Yesu. Shetani hatavuna kwa maisha yangu in the mighty name of Jesus. Shetani hataweza. Tunakataa mauti ya kabla ya wakati in the mighty name of Jesus. Tunakataa magonjwa yasiyo na dawa au na tiba katika jina la Yesu. Kila tauni imeandaliwa na shetani akasema kwa dawa na matibabu haitawezekana. Tunamtangazia siku ya leo, neno la Bwana limesema itawezekana. Mungu wetu atatuokoa, Mungu wetu atatukomboa, Mungu wetu atatuponya, Mungu wetu atatuepusha, Mungu wetu atatuwezesha. In the mighty name of Jesus. Tumekuja kukaa chini ya mbawa zako, tumekuja kukaa chini ya uvuli wako Baba, tumekuja kukutafuta, maana tumelijua jina lako, tumekuja kuliitia jina lako. Uaminifu wako Bwana uwe ngao na kigao kwetu in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana, every satanic program, kila kipindi cha kuzimu, kila ratiba ya kuzimu imewekwa angani kinyume na afya yangu, kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na nyumba yangu, kinyume na huduma hii, kinyume na kanisa la Bwana, tunakutangazia kwa jina la Yesu, ewe nyoka na joka, ewe simba mkubwa na mwana simba, katika jina la Yesu, hauna nafasi ya kuvuna kwa nyumba yangu, hauna nafasi ya kuvuna kwa hekalu hili, hauna nafasi ya kuvuna hata moja. In the mighty name of Jesus. Kila tauni imeandaliwa, tauni ya ajali barabarani, tauni ya gonjwa lisiloponyeka, tauni ya laana iliyoandaliwa, tauni ya wanyama wa mwituni, tauni Bwana ya mishale ya asili ya kiroho, tauni Bwana ya majambazi kutuvamia, tauni Bwana ya kuzama na vyombo baharini, tauni Bwana ya kugongwa na gari na pikipiki, tauni ya ajali za ndege. Tunatangaza in the mighty name of Jesus, tunatangaza katika jina la Yesu, tauni hauna nafasi, tauni hautaweza, tauni umeshindwa in the mighty name of Jesus. Bwana anasema watakapokuwa taabani wakiniita, mimi nitawaitikia, mimi nitawakomboa. Mwambie Bwana tuko taabani, maana tumewekewa hofu ya usiku, maana tumetegwa na wawindaji, maana tumewekewa tauni ya mchana, maana tumewekewa mishale. Bwana utuokoe, maana tumekuja kuliitia jina lako in the mighty name of Jesus. Daudi akalia akasema, Bwana niokoe na hawa simba, Bwana niokoe na hawa ng'ombe wa mwituni. Mwambie Bwana tuokoe na kila simba aliyeandaliwa in the mighty name of Jesus. Simba wa laana, simba wa mauti, simba wa tauni na magonjwa, simba wa kila aina, simba wa kuchukiwa. Yes, ng'ombe wa mwituni hawatatuvamia, hawatavuna kwa maboma yetu, hawatavuna ndugu na dada zetu, hawatavuna kwa jamii zetu, hawataweza. In the mighty name of Jesus. Hawa ni watu wako Bwana. Paulo akatangaza akalia akasema, Bwana alisimama pamoja nami, Bwana alinipigania, Bwana aliniokoa kwa mdomo wa simba. Mwambie Bwana, naomba uniokoe, niokoe na kila tauni in the mighty name of Jesus. Niokoe na kila mchana na kila mishale na mikuki ya usiku na mchana. Niokoe Bwana na kila hofu ya usiku. Ninatangaza 1,000 wa kuvunwa na simba hawatapatikana kwangu in the mighty name of Jesus. Na 10,000 mkono wangu wa kulia hawatapatikana kwa midomo ya simba in the mighty name of Jesus. Hawataliwa na nyoka in the mighty name of Jesus. Baba, tunalilia ulinzi wako, utuokoe na yule mwovu. Kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuua, Kazi yake ni kuharibu, lakini Yesu mwana wa Mungu ulikuja tuwe na uzima na uzima tele tele. In the mighty name of Jesus. Kansa haitavuna kwetu, ukimwi hautavuna kwetu, arthritis haitavuna kwetu, diabetes haitavuna kwetu, magonjwa yote hayatavuna kwetu. Tunasimama na kupinga. Achilia jeshi lako la malaika likapigania watu wako Baba. In the mighty name of Jesus. Tujaze nguvu za kukanyaga simba, tujaze nguvu za kukanyaga nge, tujaze simba nguvu ya kukanyaga mwana simba, tujaze nguvu ya kukanyaga joka, tujaze nguvu ya kukanyaga simba mkubwa. Jeshi lako la malaika litusaidie. Silaha zetu katika Bwana zina nguvu kuangusha ngome. Ngome za simba zianguke, ngome za nyoka zianguke, ngome za nge zianguke, ngome za mapepo zianguke, ngome za mauti zianguke, ngome za tauni zianguke, ngome za laana zianguke, ngome za ajali zianguke. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ngome za miti shamba zianguke, ngome za wawindaji zianguke, ngome zianguke Baba, za usiku zianguke, za mchana zianguke, za tauni zianguke, za ajali zianguke, za sumu zianguke, za simba zianguke, za mwana simba zianguke, za joka zianguke. Tunakataa mauti ya kabla ya wakati, tunakataa ajali in the name of Jesus, tunakataa mishale ya mchana na usiku in the name of Jesus. Malaika zako watatubeba kwa mikono yao, neno lako alikurudie Baba in the name of Jesus. Malaika zako wanatubeba kwa mikono yao. Hatutajikwaa Baba, hatutajikwaa kwa mawe, hatutajikwaa Baba, tunalilia. Hatutajikwaa kwa kansa, hatutajikwaa kwa diabetes, hatutajikwaa miguu yetu Baba kwa blood pressure, hatutajikwaa kwa mauti ya kabla ya wakati. Maandiko yamesema utatushibisha kwa wingi wa miaka, utatuonyesha wokovu wako. Tunatangaza kwa jina la Yesu, idadi ya miaka yetu unatimiza. Hatutapoteza hata sekunde moja, hatutapoteza hata siku moja, hatutapoteza hata mwezi moja, hatutapoteza hata mwaka moja. In the mighty name of Jesus. Tangaza shetani hatavuna, mawindo yake hayatamshika hata mmoja wa nyumba yako, mishale yake haitampata hata mmoja usiku na mchana. Hatutajikwaa miguu yetu kwenye miamba. Malaika za Bwana wanatubeba, wanaenenda nasi kokote tuendako. Shetani hatavuna binti zetu, shetani hatavuna watoto wetu, shetani hatavuna wenzetu wa ndoa, shetani hatavunja kanisani, shetani hatavuna Kitengela, hatavuna Kajiado. Tunakataa. Kenya ikapiganiwe na jeshi la malaika. Silaha zetu katika Bwana zina nguvu kuangusha ngome. Ngome za ajali zinaanguka, ngome za kansa zinaanguka, ngome za ukimwi zinaanguka, ngome za mauti ya majambazi zinaanguka, ngome ya risasi za askari zilizopoteza mwelekeo zinaanguka, ngome za kuangukiwa na jengo zinaanguka. Hatutakuwa mawindo ya wana wa giza. Umesema tukuite, utatuitikia, utatuokoa kutoka taabani, utatuheshimisha. Tunatangaza kila majira yaliyoandaliwa ya kuzimu kwa maisha yetu, kila majira tuliyoandaliwa na wawindaji, Baba, wacha yakamalizike, wacha yakashindwe. Kila mitego ikawatega waliopanda. Bwana, kila mawindo wanayofanya yakawamalize wenyewe, wale nyama zao wanywe damu zao. Maandiko yanasema wanaotamani kula nyama zetu, Baba, utawalisha nyama zao, wacha wale nyama zao. Wenye kuchimba kaburi wale nyama zao, wenye kutuma majeneza wale nyama zao, damu zao wanywe kama divai tamu, maana neno lako linasema hivyo. In the name of Jesus. Maandiko yanasema watoto wetu utawaokoa, ili adui zetu wakajue wewe ni Mungu wetu mkuu wa Yakobo. Ninatangaza Baba, hawa watu wako hakuna atakayezikwa kabla ya wakati, hakuna atakayepungukiwa na maisha, hakuna atakayepoteza hata sekunde moja.
Ya maisha yake. In the name of Jesus. Watoto wetu unawashibisha kwa wingi wa miaka. Wazazi wetu unawashibisha kwa wingi wa miaka. Binti zetu unawashibisha kwa wingi wa miaka. Unatuonyesha wokovu wako. Tutasafiri kwa ndege miaka yote bila ajali. Tutasafiri kwa magari miaka yote bila ajali. Tutasafiri kwa barabara zote bila ajali. Tutasafiri majini siku zote bila ajali. Tutabebwa na pikipiki bila ajali. Tutaendesha magari bila ajali. Tunakataa damu yetu kuvunwa. Hawa simba hawatakula nyama zetu. Hawa simba hawatavuna mifupa yetu. Hawa simba hawatakula nyama zetu. Tunawakanyaga kwa silaha za Bwana. Achilia Baba jeshi la malaika litupiganie. Hawa simba wakavunjwe miguu. Hawa simba wakang'olewe macho. Hawa nyoka wakang'olewe sumu. Hawa wawindaji wakawinde nafsi zao wenyewe. In the mighty name of Jesus. Sasa mwambie Bwana, nipe neema ya kukaa chini ya uvuli wako. Yes, Lord, they that abide under the shadow of the Almighty shall abide under the shelter of the Most High. Mwambie Bwana, nakataa kutoka kwa uwepo wako. Ninakataa kukutwa mahali pasipo na wewe. Baba Bwana Mungu ishie milele, uwepo wako ni ngao na ni kigao. Uaminifu wako ni ngao na ni kigao. Ninaomba Bwana nisiondoke kwa uwepo wako. Daudi akanena akasema, siku moja nyumbani mwa Bwana ni kama siku 1000 kwingine. Daudi akasema, nilifurahi nilipoambiwa twendeni nyumbani mwa Bwana. Mwambie Bwana, nakataa mtu yeyote kwa maisha yangu ambaye ananitembelea bila uwepo wako. Mtu yeyote maishani mwangu ambaye amebeba uwepo wa giza. Ninakataa ushirika Bwana. Maandiko yanasema pana uhusiano gani kati ya giza na nuru? Pana uhusiano gani kati ya Beliali na Yesu Kristo? Blessed are they that do not walk in the company of evildoers. Blessed are they that do not walk in the way of sinners. Blessed are they that do not sit in the seat of the scornful. Mwambie Bwana, nakataa watu na mahali wasiokuwa na uwepo wako. Mwambie tu Bwana, niepushe na kila mtu asiyebeba uwepo wako. Niepushe na watu wa kuninajisi kwa maneno yao. Niepushe na watu wa kuninajisi kwa mipango yao. Niepushe na watu wa kuninajisi kwa nia zao. Wamebarikiwa wakaao kwa uwepo wa Bwana. Oh God Almighty, may you restrain me from every place that lacks your presence. May you restrain me from anybody and anyone that doesn't carry your presence in the name of Jesus. Hawa wamebarikiwa. Chukua dhabihu yako. Chukua dhabihu yako, mwambie Bwana, leo hii ninafanya ahadi na wewe kwamba utanishibisha kwa wingi wa miaka na utanionyesha wokovu wako mimi na nyumba yangu. Hivyo ndivyo neno la Bwana limesema katika Kutoka 23:26. Maandiko yamesema, mnapomtumikia Mwenyezi Mungu atabariki chakula chenu na vinywaji vyenu, atawaondolea magonjwa, atatimiza idadi ya miaka yenu. Kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuharibu. Chukua tu dhabihu yako, hata kama iko kwa simu, inua mbele za Bwana. Wewe ndio unajua kule mmewindwa kama jamii. Wewe ndio unajua yule ambaye anawawinda. Wewe ndio unajua kule simba wamevuna 1000. Wewe ndio unajua kule simba wanatafuta na nyoka na joka na simba mkubwa kuvuna 10,000. Mwambie Bwana, dhabihu yangu ya leo ninakutolea, wacha iwe ahadi kati yangu na wewe katika jina la Yesu. Shetani hatavuna tena kwetu, mapepo hayatavuna kwa nyumba yangu, shetani hayatavuna kwa kanisa hili. Wote wanaoniita baba yao wa kiroho, ninawatangazia ukuta wa Bwana. Ninatangazia Bwana atakuwa kigao chao. Ninatangaza Bwana atakuwa ukingo wao. Ninatangaza jeshi la malaika litawapigania na kuwalinda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Mungu kama wewe,